Saudi Arabia anaiona vipi Palestina? Anaiona kikabila? Anaiona kidini? Au anaiona Palestina kisiasa? Hiki ndio kitu ambacho nitakwenda kukiongea leo kwa undani zaidi. Habari yako mpenzi mtazamaji wa Rachel Robin Online TV. Jina langu ni Rachel Robin na ninakuomba usisahau kusubscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata video zangu kama hizi. Kama swali nilivyojiuliza kwamba je, wanaiona kidini, wanaiona kikabila, wanaiona Palestina kisiasa? Nisikilize katika chambuzi zangu, alafu tutaona mpaka mwisho Saudi Arabia wanaionaje Palestina. Kwanza kabisa, kilio cha watu wengi sana ni kwamba kwa nini Saudi Arabia ina pesa nyingi sana lakini Wapalestina wanalala njaa? Kwa nini Saudi Arabia inashirikiana na Israeli na Marekani, nchi ambazo haziendani na Palestina na nchi ambazo zinaipiga Palestina? Tunafahamu Marekani wanawapa silaha na pesa Israeli na Israeli wanaipiga Palestina. Kwa hiyo watu wanajiuliza kwa nini Saudi Arabia inashirikiana na nchi kama hizi kama Israeli na Marekani. Nikasema hebu tuongee hii kwa undani zaidi. Tuanze na kabila. Wa Saudi Arabia pamoja na Wapalestina wote ni Waarabu, kwa hiyo wanashare kabila. Marekani ni mzungu na Israeli ni Myahudi, hawashei kabila. Kwa maana hiyo tunaposema swala la ukabila, maana watu wengi sana huwa wanamwambia Saudi Arabia kwamba Palestina ni Mwarabu mwenzio, kwa nini umsaidii Mwarabu mwenzio? Nataka niwaambieni kwamba Saudi Arabia haioni Palestina kikabila, na Waarabu pale Mashariki ya Kati, yani nchi za Kiarabu pale Mashariki ya Kati, na si tu Mashariki ya Kati, hata nchi za Afrika ya Kaskazini ambazo zina Waarabu hawaonani kikabila, bali kila mtu ana maslahi yake. Ndio maana unakuta Saudi Arabia wakati mwingine haelewani na Syria. Tuliona Saudi Arabia katika vita ya kumtoa Assad, alikuwa upande wa Marekani wakitaka Assad atoke, ambaye Assad ni Mwarabu mwenzao. Kwa hiyo hapo hamna ukabila. Saudi Arabia haelewani na kundi la Hamas, haelewani na kundi la Hezbollah, kwa sababu Hamas ni washirika wa Muslim Brotherhood ambao Saudi Arabia hapatani nao, lakini kwa sababu Hezbollah ni washirika wa Iran ambao walikuwa hawaelewani na Saudi Arabia kwa muda mrefu, lakini hawa wote ni Waarabu. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba katika swala la ukabila viongozi wa Kiarabu hawana swala la ukabila. Ukabila haupo. Kwa hiyo Saudi Arabia haitizami Palestina kikabila, hawaoni wale kama ni Waarabu wenzie, anawaona wale kama ni wananchi wa kawaida na wanasiasa wao kama wanasiasa wengine. Kwa hiyo anafata maslahi ambayo yatanufaisha himaya yao na sio habari za ukabila. Watu wengi hasa wa Afrika walikuwa wanatamani kuona mataifa yale ya Kiarabu yenye pesa yawasaidie wa Palestina kikabila kama Waarabu wenzao. Hii ni kutokana na sisi wa Afrika jinsi tulivyotunzwa, amini tulivyokuzwa. Kipindi tunagombania uhuru, sisi tulikuwa tunasaidiana kama Waafrika. Kwa hiyo wapigania uhuru wetu walikuwa wanaungana kama Waafrika. Nyerere anamsaidia Mandela kama Mwafrika mwenzie, sijui Mandela anamsaidia huyu kama Mwafrika mwenzie. Hata sasa hivi Ibrahim Traore ni kiongozi wa Burkina Faso, lakini kwa kazi nzuri anayofanya Burkina Faso, Waafrika wote wanamshangilia. Utakuta Tanzania, sijui Kenya, Afrika nzima inamshangilia Ibrahim Traore kwa sababu sisi Waafrika huwa hivi ndivyo tunavyoonana, kwamba tunaonana katika jambo lolote litakalofanyika, tukiona lina maslahi na Mwafrika au Mwafrika akafanya kitu kizuri au Mwafrika kuna kitu anahitaji, huwa tunasimama wote kwa pamoja kama Waafrika. Lakini Waarabu hii ni tofauti, hawasimami kama Waarabu. Ndio maana unaona wanakuwa na utofauti, kila mtu na sera zake. Angalia Afrika ya Kaskazini, nchi kama Algeria pamoja na Morocco, wote ni Waarabu, lakini hawaonani kama Waarabu, na ndio maana kila mmoja ana uadui na mwenzie. Hii ndio maana inasababisha hata sisi kwetu katika nchi za Afrika nyingi, hata kupigana vita wenyewe kwa wenyewe inakuwa ni ngumu, labda tu mzungu aingize chokochoko zake, ndio utakuta Afrika tunapigana wenyewe kwa wenyewe au tuchukiane wenyewe kikabila hivyo, au mzungu aingize awe nyuma ya hiyo vita. Vita nyingi za Afrika unakuta ndo ana mkono wa hiyo vita. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo inakuwa.
Lakini tushazoea kushangiliana. Ukikuta Mwafrika anamshangilia Nelson Mandela, unaweza kujua huyu Mwafrika ni Mwafrika Kusini, lakini kumbe saa zingine ni Mtanzania, ila atakapomshangilia Nelson Mandela kwa nguvu zote utasema na yeye ni Mwafrika Kusini, kwa sababu hivi ndivyo tulivyokuzwa na wapigania uhuru wetu. Lakini hii ni tofauti na kule Mashariki ya Kati. Kwa hiyo msitegemee kwamba Saudi Arabia wanawaona Wapalestina kama Waarabu wenzao. Ndio maana wana uwezo wakala na kufanya mambo yao yote, au wakakaa katika vikao na Wamarekani na kupitisha mambo yao, wakasaini madili yao, hata kama Wapalestina kule wanaendelea kurushiwa makombora, kwa sababu mwisho wa siku wanaonana kama kila mtu anaangalia fursa zake za kisiasa. Je, anawaona Wapalestina kama ni watu wa dini yake, yani Waislamu wenzie? Kwa sababu hiki pia ni kilio cha watu wengi sana kwamba kwa nini Saudi Arabia wana pesa nyingi alafu Waislamu wenzao kule Gaza wanakufa, hawasaidii wakati wana pesa nyingi. Kwa nini Saudi Arabia wako tayari kusaini mkataba wa Abraham Accords wakati Waislamu wenzao kule Gaza wanauliwa? Umeona? Kwa hiyo hii inafanya kwamba nini, watu wengi sana wanalalamika. Palestina ni Waislamu tena Sunni kama alivyo Saudi Arabia Sunni, lakini iko katika kitengo kinaitwa Wahabi. Wa Saudi Arabia kama wangekuwa wanaiona Palestina kidini zaidi, maana yake ni kwamba wangeungana na Iran ili waisaidie Palestina. Hivi ndivyo ilivyo, kwa sababu Saudi Arabia wakikaa huwa wanasema kwamba wanatetea maslahi ya Palestina, lakini katika nchi zote pale Mashariki ya Kati, nchi ambayo imeamua kuwa na uadui na Israeli bila sababu yoyote kwa ajili tu ya kuwatetea Wapalestina ni Iran. Iran sababu yoyote ya kuchukia na Israeli. Chuki kwa Israeli imekuja kwa sababu ya kuwatetea Wapalestina. Sasa ingekuwa masuala ya dini, nchi kama Saudi Arabia ambayo ndio ina nguvu zaidi ya Iran kipesa, ndio ingeweza kulivaa hili swala la Palestina, kusema kwamba hawa ni Waislamu wenzetu, tena Wasuni wenzetu, lazima tuwatetee. Pesa tunazo, lakini pia tuna silaha kubwa ambayo ni mafuta. Saudi Arabia wazalishaji wa mafuta namba 1 duniani, wana uwezo wa kutumia mafuta yao kama silaha. Siku wakisema hatuuzi haya mafuta kwa wiki nzima mpaka Wapalestina wapatiwe haki yao, haki inatendeka. Lakini hawawezi kutumia silaha ya mafuta kwa sababu wao ni washirika wa Marekani na Israel. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo ilivyo. Kwa hiyo kwa uhalisia ni kwamba hakuna udini hapo, na siku zote nawaambia viongozi hawana dini, wenye dini ni wananchi. Kwa hiyo hakuna cha udini. Ingekuwa ni udini, Saudi angeungana na Iran waisaidie, au mataifa, Saudi angeunganisha mataifa yote ya Kiislamu waisaidie Palestina kwa sababu ni Waislamu wenzao. Ya mwisho kisiasa, na hivi ndivyo Saudi Arabia anavyoiona Palestina kisiasa. Ndio maana kuna mambo hawezi kufanya juu ya Palestina kwa sababu anaiona Palestina kisiasa na sio kikabila wala sio kidini. Kwa kuwa anaiona Palestina kisiasa, kwa hiyo ni lazima ahakikishe maslahi yao kwanza yanafanyika, ndipo waanze kuangalia maslahi ya Palestina. Yani, kwa mfano, wanaambiwa labda kubalini kusaini mkataba wa Abraham Accords ili mpatane na Israeli. Saudi wana proposal zao, tunataka mkubali tujenge miundombinu ya nyuklia kwa ajili ya kuzalisha labda umeme na vitu kama hivyo. Mkitaka tusign labda hii Abraham Accords, na sisi tunataka mtufanyie haya na haya na haya. Marekani wanakubali, okay, tutawafanyia hicho mnachokitaka. Mnafikiri Saudi Arabia atamkumbuka tena Mpalestina? Yaani aache kupata miundombinu ya nyuklia kwa ajili ya kumtetea Palestina? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Aache kupata teknolojia za silaha za kijeshi za kulinda himaya yake kwa ajili ya kuwatetea Wapalestina ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo siasa imewekwa mbele. Kwa hiyo Saudi anaangalia Wapalestina kisiasa zaidi. Mara nyingi akiongea juu ya Wapalestina ni kwa ajili pia ya kuwapa tu moyo wananchi wake, lakini kiuhalisia hapa siasa ndio inachukua mkondo. Hakuna Saudi Arabia haiwezi kutumia silaha yake ya mafuta au pesa au kukosa teknolojia mbalimbali za Kimarekani kwa ajili ya Wapalestina, kwa sababu himaya yao ni ya muhimu zaidi. Wanataka himaya yao isidondoke, iendelee kuwa madarakani kwa muda mrefu. Kwa hiyo hawawezi kuweka maslahi ya himaya yao nyuma kwa ajili ya Wapalestina.